Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana Victor Osimhen amejikuta anamkubali tu Ibrahim Abdullah Bacca for no reason, lakini ikumbuke kwamba tayari timu ya taifa ya Nigeria ambayo anachezea Victor Osimhen imefuzu kwenda 16 na Taifa Stars nayo pia imefuzu kwenda 16. So hao wote wawili wanakutana huko mbele. Kama Taifa Stars atamshinda Morocco, basi Taifa Stars atakwenda hatua inayofuata, basi Nigeria akimshinda Algeria, basi ataenda hatua inayofuata. Lakini sasa mazungumzo ya Victor Osimhen na Ibrahim Abdullah Bacca siku hii ya leo huko Morocco, of course yametikisa mitandao ya kijamii na yamefurahisha watu wengi sana. Inaonekana kwamba Ibrahim Abdullah Bacca ni kioo cha wengi, wengi wamempenda namna ambavyo amekuwa akijituma. Yes, anafanya kazi kwenye ubora wa hali ya juu. Juzi kati hapo Osimhen alielezea watu wakatukana, akasema oh, sijui anamjaza na nini, lakini always we understand na tumeshuhudia michuano ya AFCON ilivyokuwa, ugumu wake, amsha zake, lakini tumeshuhudia Ibrahim Abdullah Bacca naye pia namna ambavyo ameonyesha ubora wake kwenye kusimama langoni, yani kama beki wa kati, namna ambavyo amezuia vigogo wengi sana, amezuia mastriker kutoka Tunisi, amezuia mastriker kutoka Uganda, amemzuia Victor Osimhen mwenyewe anakili kabisa, anasema bwana kama kuna mabeki ambao nimekutana nayo au kama surprise kwenye AFCON hii, basi Ibrahim Abdullah Bacca ni surprise nyingine, kwa sababu sikuwahi kufikiria kwamba kuna beki katili mno kama Ibrahim Abdullah Bacca. Kwanza hacheki cheki hovyo, pili ni beki ambaye anayejua majukumu yake, kila muda utamkuta yuko katika eneo lake akifanya kweli. So hiki kinaashiria kwamba ubora wa Ibrahim Abdullah Bacca unatokana na juhudi zake, lakini pia kipaji kiko ndani yake. Sasa Victor Osimhen alimuuliza Ibrahim Abdullah Bacca kwamba unatokea klabu gani huko Ulaya? Yani alimuuliza unatokea klabu gani huko Ulaya? Basi Ibrahim Abdullah Bacca akacheka akamwambia hapana brother, mimi natoka katika klabu ya soka ya wananchi Dar es Salaam Young Africans kuku Tanzania, ukanda wa Afrika Mashariki. Victor akashangaa kwamba inawezekana Afrika Mashariki kuna watu best sana like you, kuna watu wazuri sana kama wewe. Akasema kwamba of course kila mazingira yana watu ambao wanaliwakilisha eneo hilo kwa ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo inawezekana sijapata nafasi ya kucheza huko, lakini kwenye ufalme wangu huku na perform. Victor Osimhen akasema bwana, kuna wachezaji au mabeki wengi sana Ulaya hawajamfikia Ibrahim Abdullah Bacca kiwango chake. Huyu jamaa anajua afu ni katili kwenye kazi yake. Yaani kama Pepe, kama Ramos, kama Puyol, hawa ndio ambao vizazi vinavyokuja hatari sana, namna ambavyo wanaonekana ni wagumu sana. Of course Osimhen anaonesha kwamba ana mapenzi ya dhati juu ya huyu mwamba Ibrahim Abdullah Bacca, kwa sababu tayari unaona namna ambavyo anatumia sasa hivi nguvu kwenye media kumpromote sana Ibrahim Abdullah Bacca. So Young Africans na wao wanapaswa kukaza kamba kwa sababu tayari inaonekana Victor Osimhen anampigia sana mapromo bwana mdogo Ibrahim Abdullah Bacca. So ni siku yoyote, muda wowote, mambo huwa yanalipuka. Na malengo ya AFCON mara nyingi ni kuwakutanisha Waafrika wote wanao wapenzi na wadau wa michezo katika tamasha moja au venue moja au makala moja, ili kuweza kutazama maendeleo huko ulikokuwa kwenye ligi yako ni vipi, ni aje. So amechokionyesha Ibrahim Abdullah Bacca ni wazi kinaonyesha kwamba Young Africans is Academy of Football and also kuna wachezaji wazuri ambao wamekuwa wakiperform vizuri. Hiki ni kitu ambacho kinavutia sana. So Victor Osimhen yeye anafurahishwa sana na vile ambavyo Ibrahim Abdullah Bacca anafanya. Yani of course amekuwa rafiki yake tu kwa lazima. Unajua kuna ile mchezaji anakulazimisha tu wewe umpende, yani hata kama hukuwahi kumfikiria. So Victor Osimhen anashuhudia haya, anashuhudia hili swala kwamba limekuwa na mvuto sana kwake kwamba Ibrahim Abdullah Bacca ameenda hatua ya 16 bora Na Osimhen naye ameenda 16 bora, so kitaumana huko.